कल रास्ते में गम मिल गया था, लग के गले में रो दिया।
Okay.
जो सिर्फ मेरा था, सिर्फ मेरा, मैंने उसे क्यों खो दिया। हाँ वो आंखें जिन्हें मैं चूमता था बेवजह, प्यार मेरे लिए क्यों उनमें बाकी ना रहा। हो
Basi nichukue fursa hii maridhawa kukaribisha katika sehemu ya 170 ya Love and Secret, yani 170 ya mapenzi na siri, lakini bila kusahau hii sauti ya The Viper MAPI DJ wa Magic Voice, The Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness, nambari yangu ya bahati, kodi ya maisha ikiwa ni 0713098636. Hii ni kwa mashabiki wote ambao wako ndani ya Tanzania, lakini unaweza ukaongeza na nambari ya nyingine ya simu ambayo ni 0621 443 440. Kwa uliyekuwa nje, basi utaanza na kodi ya +255 then utamalizia hizo namba ambazo nimekutajia hapo. Ukifanya hivyo, basi tunasema itakuwa ina sound good sana.
रो दिया।
Basi bila ya kukumalizia dakika ambazo nimekuandalia, nikuchukue na nikupeleke moja kwa moja hadi katika sehemu ya 170 ya Love and Secret, yani 170 ya mapenzi na siri, lakini bila kusahau hii sauti The Viper MAPI DJ wa Magic Voice, The Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bulbul.
क्यों उनमें बाकी ना रहा। हो
Basi pilot alikabidhiwa, aliambia mwalimu wale, lakini kwa nini umeingiaje kwenye mtego wa kina hawa?
Sen demişsin düşmanları gibi.
Lakini hawa watu hatari. Aliambia pilot, nakuhitaji, nahitaji kutoka nikiwa mzima hapa leo, naomba unisaidie kwa hilo tu tafadhali, naomba uniokoe.
Bak hoca.
Sikiliza mwalimu, nimepiga mahesabu hapa, uwezekano wa kutoka hapa ni mdogo sana.
Bütün ihtimalleri düşünme. Kale gibi mekan.
Maeneo yote haya yamefungwa, ni ngumu sana kutoka hapa. Sevda, kama utapata taarifa yoyote ile basi utaniambia.
Gelişme olursa bana da haber. Kolay gelsin.
Basi sawa, una kazi njema.
Sevda abla.
Mimi naenda da Sevda.
Hüdaverdi namaz vakti mi?
Yudavadi, usio muda wa swala lakini.
Yok, namaz vakti.
Niliambia hapana, usio muda wa swala. Muda wa swala ni bado. Sasa huyu mtu atakuwa wapi lakini?
Baksak mı?
Olur bakalım.
Labda tena katika sehemu yake ambayo anafanya kazi. Twende labda tukaangalie.
Ali hocama hiçbir şey olmaz.
Usihofu da Sevda, hakuna kitu ambacho kitamtokea mwalimu wangu Ali. Basi Brother Firat alikuwa narudi huku.
Abi.
Kakae, huyu mtu ameniambia historia yake ya maisha inasikitisha sana.
Hayat hikayesi benden.
Ameniomba msamaha hapa.
Yani.
Mimi naamini wewe ni mtu mwema na siku zote unawasamea watu.
Bak sana yakışmaz. Yetmez mi bunun cezası?
Ameshajuta tayari.
Yetmez lan.
Akaambia inatosha.
Yetmez.
Haijatosha kabisa.
Öldükten sonra bile bırakmam bunu.
Yaani huyu mtu ni mpaka afe ndo nitamwacha hapa.
Patron, Çıkalım.
Geç kaldık, bekliyorlar.
Boss, tunachelewa bana. Watu wanatusubiria kule.
Bunun misafirliği.
Huyu atabaki hapa mpaka umauti tutakapomfikia. Hakuna mtu wa kumfungua hapa. Jamaa wamesepa na wameondoka na funguo. Maana hapo hakuna wa kumfungua. Na ulinzi umeachwa wa kutosha. Basi tunarudi kwa kaka yako huko ambaye alikuwa ameshonwa risasi ya mbavu changa.
Abi.
Alputa.
Taş kafanı.
Kaka, pilot ameenda kwa Firat.
Boyumuz
Akaambia kwa Ali hatuwezi kupambana na Tashkef.
tek tabanca piyasada.
Tumsubirie pilot. Atakapokuwa anarudi basi tutamfuata na kumwangamiza.
Takip edin.
Tunahakikisha mpaka anakufa ndo biashara inaweza kaisha. Hatuwezi kumwacha. Jamaa amedhamiria kweli kumuua pilot.
Bu Ali'nin arkasında Kurt Bey var.
Wamesema kwamba Mr. Kutbey yuko nyuma ya Mwalimu Ali. Hivi huoni kama itakuwa tatizo?
Diyorsa gelsin alsın.
Akaambia kwa ujasiri gani? Kutbey huyu ambao hakuna mtu ananisumbua mimi.
Bey'in adamı.
Akasema kama mtu huyu mpaka muogope Kutbey, nitamshawishi vipi?
Neyse.
Lakini sawa.
Ne diyorsun lan sen?
Unasema nini?
Yok bir şey abi.
Hakuna nilichoongea.
Adamlar
Namuona haiwezekani. Maana Kutbey anaogopeka, lakini jamaa muogope Kutbey hata kidogo.
anlarsa sesinde Ali Hero.
Amesema akijaribu kufanya mbinu zote za kipuuzi, nilishaambia watu wangu, yaani wakisikia hata geti limegongwa, wapige risasi Alorgol na atakufa. Basi walikuja mpaka sehemu ambayo ofisini kwa Ali, lakini hayupo. Anaambia Dasevda, funguo mimi ninayo kama nataka kufungua. Sasa mimi nifungue nifanye nini Yudavad?
Hadi ne yapacağım ben? Lazım.
Mimi nataka nijue wapi aliko huyu mtu. Kwa mbali alikuwa anapita mama yake Duygu, Miss Miral.
Kızım!
Binti,
Senin ne işin var burada?
unafanya nini hapo? Sevda anajichekesha mwenyewe. Samani, hivyo ni binti gani ambaye unafuata nini kwani hapa?
Gibi adamı şeytan gibi dalavere terk ettin gittin.
Huna aibu? Yaani umemchukua Ali umempeleka jela, lakini ukaona haitoshi kwenda kuolewa na mtu mwingine.
Onunla evlendin. Sen hiç utan sen.
Hapo unafanya nini? Huoni aibu? Nilivyokuona mwanzoni, nilijua wewe ni binti mzuri.
Ben, ne ben? Seni ilk gördüğüm hanım hanımcık
Kumbe ni mpuuzi tu. Ni mjinga, huna akili kabisa wewe.
insanoğlu. Kabul
Unataka nini kwa Mwalimu Ali? Ulichomfanyia kitoshi ama?
Bu da vardı ben.
Mwambie Davade, mimi naenda hospitali kumsubiria Mwalimu Ali.
Sen bir haber
Naona hapa mambo si mambo.
söylersin.
Utaniambia chote ambacho itakuwa kinaendelea. Basi sawa da Sevda. Alimwambia akae mbali na Mwalimu Ali.
Hüdaverdi.
Yudavadi,
Çok yüz vermeyin buna.
najua ni mtu wa msaada sana, lakini mwache huyu mtu akae mbali na Mwalimu Ali.
Buralarda. Daha
Mwalimu Ali li eneo linamhitaji sana.
ihtiyacı var.
Mama sasa anajua umuhimu wa Mwalimu Ali. Hangaika kwake ameenda kulamba galasa. Alijuaga pilot ni bonge la tajiri. Basi tunarudi upande mwingine huku. Walinzi ambao wameachwa narudi hapa wanakuta Ali ameshafunguliwa, hayupo. Huyu mtu ameenda wapi? Nani ambaye atakuwa amemfungua? Basi kumbe mwamba amebana hapo. Ipewa moja ya koo. Bamizwa kwenye chuma hilo. Kakwepa, shindilia mara. Wasalimie huko mbele ya safari. Akachukua pipe kama ulinzi. Mara nyingi hapendi kuzitumia hizi, lakini inapobidi basi inabidi atumie. Anataka atoke nje, bado kuna ulinzi mwingine. Piga vifuti vya mbavu, tupia kwenye mabati huko. Simba ameachiliwa. Alafu mbaya zaidi amejeruhiwa. Nini anawashughulikia vibaya mno. Mwingine huyu anakuja. Vuta mguu kwanza. Tupa mbali huko. Simisha hivyo. Mwamba anazidi kupata njia ya kuondoka. Cha kwanza anataka atoke salama amwai mwanae. Alafu kama kumshughulikia atamshughulikia baadaye. Sasa pilot yuko huku anamsubiria Mwalimu Ali kama atakuja.
Ulan hoca.
Akamwambia vizuri mwalimu, kama kweli utaweza kutoka hapa, aisee nitakunyoshea mikono.
Sağa çıkarsan.
Wewe utakuwa ni mtu hatari. Hajakaa sawa, namuona Ali huyo. Ni kweli amefanikiwa kutoka. Ametoka. Huyu mtu aisee. Huyu mtu ameshindikanika.
Ulan sana helal olsun.
Vizuri sana mwalimu.
Eyvallah pilot.
Asante sana pilot. Sasa nakumbuka ilikuwaje? Ilikuwa hivi.
Telefon içeride kal.
Aliambia simu iko ndani huko. Aliambia ndio iko. Aliingia kama vile anaenda kutumia simu, lakini alienda kuzungumza na Ali.
Sana inanmıştım pilot.
Alimwambia ninakuamini pilot.
Ne yapmamı bekliyorsun?
Alimwambia unategemea nini kutoka kwangu mwalimu?
Elime bir silah alıp hepsini vurmamı mı istiyorsun?
Unataka mimi niwapige risasi watu wote na silaha ama?
Bile vuramadan indirirler.
Alafu nikufungulie hapa.
Ya
Tutakufa wote hapa.
bak.
Naomba usahau kuhusu hilo.
Sana resmen takmış.
Hebu angalia, umefungwa hapa.
Ben onun kilidini bile...
Na hata funguo za hapa hazipo, na kufunguaje?
Bak hoca.
Sikiliza mwalimu.
Seni bırakmadım. Yanına
Mimi sijakuacha, nimekuja kwako.
söyle bana.
Lakini sijui nini cha kufanya. Kwa hiyo niambie.
Mı istiyorsun?
Nikusaidiaje? Aliyekuangalia angalia, aliona kuna msumali mbele. Alimwambia sihitaji msaada mwingine kutoka kwako, ila nisaidie kitu kimoja.
Şu yerde
Nipe huo msumali ambao uko hapo. Maana gani?
Ne yapacaksın ki?
Sasa utafanya nini na huo msumali wewe?
sen de
Aliambia fanya kama vile ambavyo mimi nakwambia. Usiingilie mengine yanayobaki. Nipe msumali na uondoke. Basi alichukua msumali ule na akamshikisha kwenye mikono. Alimwambia okay, sasa wewe hapa unaweza kuondoka wasije wakakushuku.
Eyvallah. Şansın bol olsun.
Basi kila la heri nakutakia. Kwa hiyo msaada aliotoa pilot ni kumpa msumali tu. Kwa jamaa alitumia ule msumali kujifungua pale mwenyewe.
Vallahi o cehennemden
Yaani nakwambia mwalimu, wewe ni mtu hatari.
helal olsun hoca.
Unaweza ukatoka kuzimu wewe. Yaani unaweza kutoka hapa.
Ya bu senin taş kafayla arandaki mesele.
Kwa hiyo topic yako wewe na Tashkef
Bir sulh yoluyla halletmenin imkanı.
mtaimaliza taratibu taratibu, si ndio?
yok. İkimizden biri toprağa düşmeden
Yaani hapa kesi haiwezi kuisha mpaka kati yetu mmoja wetu akifa. Lakini sasa mimi nitafanya nini mwalimu?
Benim ona can borcum
Huyu mtu ni rafiki ya babangu, lakini pia ana deni lake la maisha.
sen bu savaş
Akaambia mimi sijakwambia uingie huko. Huna haja kuingilia vita hivi.
git restoranın başına.
Na wala usiingilie, uendelea kudili na restaurant yako. Tumeelewana?
seni bulmasınlar diye kaybetmişler.
Basi sawa.
Gel ben seni...
Tuingie kwenye gari hiyo, sija kaja kutushtukia hapa.
Eyvallah.
Wanaingia ndani ya gari, lakini kuna watu wako mbele wanawasubiria. Yaani wamejitega kwenye kona, wanajua lazima pilot itapita hapa. Na akija tu basi waweze kumshughulikia.
Niye gecikti pilot bu kadar?
Pilot mbona anachelewa sana?
Yolda gitmiş olmasın?
Hao watakuwa wameondoka na watu wengine. Akaambia hapana.
Bu mekanın başka
Hakuna njia nyingine ya kupita zaidi ya hii.
söz buradan
Watakuja tu, lazima apite hapa. Aliweka vijana wake tayari. Harputa. Sevda Lutina mpaka hospitalini. Aligonga mlango lengo afunguliwe. Ilibidi afungue. Na alipofungua alimkuta Alican akiwa yuko peke yake, yani yuko alone.
Alican?
Alican?
Annen yok mu?
Mama yuko wapi?
Hemşire ablamın.
Mama ameenda kwa nesi.
Peki baban yok mu?
Babako hajapiga simu?
Benim babam.
Babangu mimi amekufa. Sevda hapo ndipo alipokumbuka, ndo maana Ali alimzuia sentensi ambazo zilikuwa anaongea muda ule.
Hani ben birlikte...
Kumbe mtoto huyu ameaminishwa kwamba baba yake ameshafariki. Mara simu ilikuwa inaita muda huo.
Alo, Özlem.
Halo, Reza?
Ali?
Ali?
Neredesin?
Uko wapi?
Merak ettim.
Niko na sasa na wewe.
Geldim.
Nimekuja katika eneo sijakukuta.
Sevda.
Sevda, unafanya nini? Na hiyo simu kwa nini unashika wewe?
Ne iş?
Hastanedeyim.
Nimekuja hospitalini hapa.
Özlem.
Mara daktari alipika. Özlem?
Sanırım hemşireyle...
Nahisi ameenda kwa nesi.
Bir şey mi oldu?
Kuna chochote kile?
Sonuçlar çıktı.
Majibu yametoka tayari. Ali anasikia kule kwamba majibu tayari yameshatoka.
Ne?
Nini?
Sonuçlar çıkmış mı?
Majibu yametoka?
İyilik koymuş mu sen?
Ni positive. Sevda, niambie basi.
Tamam dur.
Hebu subiri kwanza basi.
Ben...
Ngoja kwanza nijaribu kuchunguza. Nitakwambia. Nitakupa taarifa.
Kwa hiyo simu haikukatwa, akiwa anasubiria aweze kujua majibu ni positive ama negative. Kama negative manake damu yake haiendani na mtoto. Kama positive basi anaweza akamtibia mtoto. Basi gari ilipita, watu wakapigiwa simu. Harputa wanakuja. Kama jamani, jiandaeni, jiandaeni. Kaeni tayari jamani. Basi mashine zikawekwa sawa. Yaani gari ikitokea tu hawana bahati. Ikitokea tu. Yaani pipe ni nyingi kweli kweli. Na wametega sehemu nzuri kwenye kona hivi. Basi Ozlem akiwa kwa nesi hapa anachukua chukua maelezo. Daktari alimwita. Dokta, vipi? Majibu yametoka? Akaambia majibu yameshatoka. Sevda akiwa anasikiliza huku simu ikiwa iko on.
Anne.
Mama njoo, majibu tayari yameshakuja.
Doktor bey.
Tuambie daktari.
Olur ebeğin uydu.
Sasa naomba yawe ni majibu mazuri. Sura ya daktari kwanza.
Sonuçlara
Majibu yako positive. Yaani kwamba Ali anafaa. Mama anafurahi kweli kweli. Sevda pia anatabasamu.
eşitlik.
Kwa hiyo Ali anaweza akamsaidia Alican. Jamani, imefanikiwa, imefanikiwa, Mwenyezi Mungu. Wanakumbatiana wenyewe, wanafurahi kweli kweli. Mama, asante Mungu. Asante sana. Asante kwa uwepo wako. Ali. Majibu yametoka Ali.
Alican kurtuldu.
Alican amekubalika. Wewe unaweza kumuokoa. Ali alishusha pumzi. Hatimaye anaokoa maisha ya mwanae. Sema asante Mwenyezi Mungu. Nakushukuru kwa hili. Anacheka kweli kweli. Ana furaha. Wote wanafurahi. Hakika leo ni siku ya furaha ilikuwa kwa wote.
Hayırdır hoca?
Nini kimetokea mwalimu? Mbona furaha sana? Basi bana, kabla hajamjibu chochote kile, mambo yanabadilika ghafla. Kapigwa kitu cha kwanza. Achiliwa mashine kweli kweli, mwagwa njugu za kufa mtu. Milio ya risasi moja kwa moja hadi kwa Sevda. Anasikia. Alafu simu imetupwa huko. Haisikiki sauti ya mtu mwingine yeyote zaidi ya milio ya risasi. Maana watu hawa sidhani kama watakuwa wazima tena. Ali! Aliita kwa sauti. Watu wote hospitalini walishtuka. Hakika furaha huwa haidumu. Wanasemaga ng'ombe wa maskini huwa hazai. Wamefurahi kwa sekunde kadhaa tu, then huzuni inarudi tena. Basi na mimi kinyonge kabisa, chozi likiwa linanidondoka na mimi pia. Nakwambia sina kilichonibakiza. Bye bye until next week. Ciao.